Ni wanafunzi wa darasa la saba wanaotarajia kumaliza elimu ya msingi mwaka huu wakiwa kwenye mahafali yao katika shule ya msingi Bangu kata Kwamagome, ambapo mgeni rasmi kwenye shughuli hiyo mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati amewaonya vijana hao wasijiingize kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya, kwani kufanya hivyo wanaweza wasitimize malengo yao.
Kaepukaneni na uvutaji wa bangi na madawa ya kulevya. Mambo yote haya yako mtaani. Hakika madawa haya yamewaharibu vijana wengi. Kayaepukeni ili mwisho wa siku mkawe raia wema kwenye taifa hili. Kama ambavyo serikali imeendelea kuwapeleka shule, nyinyi bado mnapaswa kuendelea na masomo, lakini kaepukaneni na uasherati kule mwendako.
Wakisoma risala yao kwa mgeni rasmi, wanafunzi hao wamesema kuwa shule yao inakabiliwa na uhaba wa matundu ya vyoo, kwani yapo 6 huku mahitaji yakiwa ni tundu 12, hali ambayo inawasababishia foleni wakati wa kwenda maliwato.
Vyoo vya wanafunzi tuna matundu 6 na mahitaji ni matundu 14 kulingana na idadi ya wanafunzi, lakini tunaomba sana utusaidie kukamilisha ujenzi wa sekondari ili tuweze kusoma katika kata yetu ya Kideleko.
Hata hivyo, Mkombati alifanya harambee na kukusanya kiasi cha shilingi 421,500 pamoja na mifuko 17 ya saruji, hivyo kuwataka viongozi wa kata ya Kideleko kuzitumia sahihi. Na hapa diwani wa kata hiyo Godfrey Munga na mkuu wa shule wanatoa shukrani.
Ninatoa shukrani za dhati kwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wetu wa Handeni hakikisha kwamba jengo lililoguswa na fedha hizi linatumika kikamilifu, na mimi nitafuatilia kuona kwamba inatumika kikamilifu.
Kwa hiyo sisi tunaahidi kwamba tutazitumia vizuri sawa sawa na ambavyo imepangwa ili ziweze kuleta maendeleo katika shule yetu.
Na baadaye wanafunzi hawa wakawaaga wenzao kwa nyimbo.
Sikilizeni kwa makini, kwa elini tunasema. Masomo tuliyofanya ni hayakuwa sawa. Sikilizeni kwa makini, kwa elini tunasema.
Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.